Ladies and gentlemen, popote pale ulipo ndani ya Tanzania, in the comment, kipindi ambacho kinaruka hewani kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 11 kamili kwa saa za Afrika Mashariki kupitia mitandao yetu ya kijamii kule Instagram, Facebook, YouTube, bila kusahau TikTok kupitia SauTV. Langu jina ni Maslahi Said na leo kwenye the comment swali letu, je, maandalizi tunayopewa chuoni yanakizi vema kuweza kukabili mtaa pindi tunapokuwa tumemaliza chuo? Bila kupoteza muda, twende tukawasikilize wadau wetu wanatoa maoni gani au wanasemaje katika hili.
Kwa majina yangu naitwa Dunia Stefano Adriano, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu Mass Communication. Elimu ambayo tunayopewa kwa kiasi kikubwa mimi naona bado haituandai kwenye kuingia mtaani. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu unaweza ukakuta mtu ni msomi, pengine tu kuna vitu tulitamani tuone kwamba akifika kijijini kuna vitu tutamani tuone kwamba akivifanya pengine kwa jamii, lakini bado yule yule msomi ambaye tunamwamini huyu ni msomi lakini bado akifika mtaani kuna vitu anavifanya ambavyo ni tofauti kabisa na elimu ambayo sisi tunaozania. Kwa mimi sioni kama bado inatuandaa kuingia mtaani na kukabiliana na maisha ya mtaani au na namna ya kuisaidia jamii. Kwa upande wangu kitu cha msingi ambacho pengine kinaweza kikafanyika, masomo kama somo la ujasiriamali, lakini pia somo la maadili ni masomo ambayo yanatakiwa yatiliwe nguvu sana. Kwa nini ujasiriamali? Ni kweli si kwamba wote wanafunzi wanaomaliza wanataka kwenda kufanya ujasiriamali, lakini hili itawasaidia wao kujipatia kipato kiasi kwamba elimu ambayo inayotuandaa sisi hapa kuja kuwa wafanyakazi wa ofisini na kule hakuna ajira. Kwa kama hili somo likifanyiwa kwa vitendo, pengine litatusaidia sisi namna ya kukabiliana na mtaa hasa na changamoto, pengine changamoto ya ajira.
Kwa majina naitwa Fina Lameck Mwalimu, ni mwanafunzi wa sheria mwaka wa pili katika chuo cha Mtakatifu Agustino. Kwa upande wangu nisemee kwa ujuzi ambao nimeupata hapa chuoni, mimi nahisi anatosha kwa maandalizi ambayo unakuja kupata ukishafika huko mtaani, kwa sababu nahisi chuo chetu cha Mtakatifu Agustino ina mitaala tofauti na vyuo vingine. Mfano nikutolee, mimi na marafiki zangu wanasoma sheria katika vyuo vingine, sitavitaja kwa majina. Kuna siku mmoja wao akanitafuta akaniuliza kuhusu swala fulani tumefundishwa kwenye sheria. Katika kuniuliza mimi nikajua kwamba sisi tulishafundishwa mwaka wa kwanza, ili hali wao wanafundishwa sasa hivi mwaka wa pili. Ilifika tu mpaka nikamuuliza mara mbili, akaniambia wao ndo wanafundishwa sasa hivi mwaka wa pili. Kwa chuo chao sheria ni miaka 3, ingawa sisi huku ni miaka 4. Ndio utetezi na ule upande ambao unamshtaki yule mshtakiwa. Sasa katika kumuuliza yeye anakuja kuniambia kwamba wenyewe wanakuja kufundishwa mwaka ule wa mwisho ambao wanakaribia kumaliza chuo, sio mwaka huu ambao bado wapo wanaendelea na mafunzo ya chuoni. Ndio maana kwa upande wangu mimi nasema kwamba mafunzo ambayo tunapewa hapa yanakutosheleza kabisa, hata ukifika huko mtaani kuna namna unaweza ukafanya. Elimu ambayo tunaipewa hapa chuoni inaweza maandalizi ambayo tunapewa hapa chuoni ya kitu ambacho unasomea, kwa mfano mimi ndo sheria, inanitosheleza kabisa nikifika huko mtaani. Imefika hatua hata sasa hivi nikirudi nyumbani likizo, kuna kasehemu kidogo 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 tu hivi naweza nikamsaidia baba yangu, kwa sababu mimi baba yangu ni mfanyabiashara anashughulika na vitu vingi. Nakumbuka nilimsaidia kuhusu kitu fulani, na kuna siku alinipigia simu akaniambia, Fina, kweli kile ulichoniambia na mwanasheria akaenda kuniambia vile vile. Kwa ndo maana nasema bado kinakutosheleza ukifika huko.
Kwa majina naitwa Agaton Benedicto. Kwangu mimi ninavyoona chuo hakitoi maandalizi ya kutosha, lakini wao kama wao wanafanya kwa nafasi yao, kwa sababu nafasi zingine zinabaki ni kwa mwanafunzi. Kwa hiyo mwanafunzi mhusika mwenyewe ndo anayeweza kukamilisha na kuweza kuweka mazingira ambayo ni sahihi. Kwa mfano kama mimi hapa najua nasoma uandishi wa habari, skills nazipata, lakini kama sitotengeneza mazingira mtaani huko kwamba mimi nijue kwamba nikitoka chuoni nitafikia sehemu gani na nitakuwa nafanya nini. Kwa hiyo hata kama chuo kimenipa mambo yote ya kutosha kunisaidia mimi kama mimi, inatakiwa nijitambue, nijue kwamba nitaanzia wapi na nitakuwa nafanya nini. Hapo ndo mambo yatakuwa vizuri. Lakini chuo kama chuo hakitoshi kuweza kutoa maandalizi yote. Kwangu mimi ningependekeza kwamba elimu iendelee kutolewa kwa wanachuo, lakini pia kitu kingine ni kwamba chuo kiendelee kutoa mazingira ambayo ni shirikishi, mazingira ambayo yanawasaidia wanafunzi kujifunza kwa vitendo kulingana na kozi zenyewe. Mfano kama watu wanaosoma uandishi wa habari, bila practice hakuna chochote ambacho kinaweza kufanyika. Kwa hiyo vifaa mbalimbali kama kamera, stand na vitu vingine vinatakiwa ili kuweza kuwajengea mazingira ambayo yanafanya kuwa competent na kuwa na ushindani kwenye soko la kutafuta ajira.
Kwa majina anaitwa Samuel Mshaula, ni mwanafunzi wa sheria katika chuo cha Sauti. Ya, Maandalizi yanaweza yakawa yananisaidia, lakini kwa asilimia chache sana, kwa sababu elimu yetu tunavyoona yani haijabase kwenye practical sana. Mara muda mwingi unautumia kujifunza theory kuliko kujifunza practical. Umeona? Kwa huyu mtu anayetoka hapa muda mwingi anaweza akawa yuko vizuri sana kwenye mambo ya theory kuliko kwenye practical. Anaweza akawa amejaza tu kichwani taarifa nyingi ambazo hazina mwenendo katika jamii ambayo unaweza kumsaidia. Ya maoni yangu kuhusu ya kwamba mwanafunzi chuo kifanye nini kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi ili wakienda mtaani waweze kuwa bora zaidi, ni kwamba masomo ya practical au practical ziongezwe sana. Wanafunzi tupate muda mwingi wa practice vile tunavyojifunza kuliko kutumia muda mwingi kukaa darasani kujifunza theory tu.
Yes, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Nadhani utakuwa umeweza kusikia maoni mbalimbali ambayo yameweza kutolewa na wadau wetu, lakini pia wewe una nafasi ya kuweza kutoa maoni juu ya mada ambayo itakuwepo siku hiyo. Nikukumbushe tu, hii ni The Comment, kipindi ambacho kinaruka hewani kila siku ya Ijumaa kinapotimu saa 11 kamili kwa saa za Afrika Mashariki kupitia mitandao yetu ya kijamii kule Instagram, Facebook, YouTube, ya kusahau TikTok. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, langu jina ni Master Saidi. Bye bye.